La Irani limewekwa tena kikaangoni na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International ambalo limesema Irani ilirusha mabomu hatari ya kutapakaa, mabomu ya vishada katika maeneo ya makazi yenye watu wengi wakati wa vita vyake vya siku 12 na taifa la Israeli, kitendo kilichochukuliwa kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za haki za kibinadamu. Amnesty International ilituma maswali kwa mamlaka ya Iran kuhusu matumizi ya mabomu ya vishada yenye tarehe 15 Julai, lakini haikuwa imepokea jibu lolote kufikia wakati wa kuchapishwa kwa ripoti ambayo imetolewa siku ya leo. Katika ripoti iliyotolewa Alhamisi Julai 24, shirika hilo linasema kuwa katika vita na Israeli, Irani ilirusha makombora ya balastiki. Makombora haya yalishambulia maeneo ya makazi yenye watu wengi nchini Israeli na kuhatarisha maisha ya raia. Amnesty International imepitia picha na video ambazo ripoti za vyombo vya habari zilisema zilitua katika eneo la Gush Dan nje ya Tel Aviv mnamo Juni 19. Mapitio hayo yanaonyesha matumizi ya mabomu ya mashada. Bana, hii vita ya Israeli na Iran labda bado suluhisho lisiende kupatikana, japokuwa tumeambiwa kwamba karibuni wanaweza kufikia makubaliano, lakini changamoto kila siku zinaweza kuibuka na matatizo yanaweza kurudi tena upya. Kwa hili ambalo limekuja hivi sasa baada ya mashirika ya haki za kibinadamu kuja na kusema kwamba wametumia mabomu ambayo yana vishada, hivyo yana uwezo wa kusambaa na kwenda kuwafikia watu kwa kasi zaidi na kuweza kuhatarisha maisha yao. Vishada huwaga vinasambaa, yani kama kusambaa kwa vishada ambavyo unatambua, basi hata mabomu yana uwezo wa kusambaratika na kufikia ama kutawanyika kuwafikia watu wengi zaidi kuliko kawaida, tofauti na mabomu ambayo ni ya kawaida ambayo yanaweza kutua sehemu moja na kuweza kuleta maafa sehemu husika, sio kusambaa kama ambavyo ipo. Lakini Iran inaenda kuwekwa kikaangoni kwa hiki ambacho wamekifanya hivi sasa. Sijajua ripoti ya kwao Iran itasema vipi, lakini kwa taarifa ambayo imetolewa na Amnesty International imewaweka kikangoni kwamba walitumia vishada. Iran hajajibu kitu chochote, lakini majibu yao itakuwa ni majibu sahihi ambayo tutaenda kusikia pia, na tutakuletea update ya kile kitu ambacho kinaendelea huko Israeli na taifa la Iran.